Tuko poa?
Mambo anasemaje?
Mambo poa.
Umetrend sana kakaangu.
Always since day one.
Kuna watu wanasemaga wewe ni damu ya WCB ndio maana always unasikika sana mitandaoni.
Yeah, sisi si mazao ya Simba unajua eh.
Yeah.
Kwa maisha yetu tumeishi tukiwa tunafuatiliwa kipindi bado tuko kule mpaka tuko sasa hivi, ni lifestyle ya maisha yetu iko hivyo.
Yeah.
So watu wanapenda kuona the way tunavyoishi hivyo, hatuwezi kuzuia, yeah.
Okay. Okay.
Yeah.
Hongera sana Lukamba, maana naamini kwamba kuzungumziwa haswa kwenye upande wa mahusiano kwako ni kama mwamba fulani hivi eh?
Handsome boy. Smart boy.
Okay.
Yeah.
Lukamba, yes, labda waambie Watanzania ni kweli kwamba nao wewe na aliyekuwa mama mmeachana kabisa
Nani sasa?
eh?
Ni nani?
Aliyekuwa mke wako,
Ah, mimi sijawahi kuoa mimi.
Mke wake huyo ameoa lini?
Mimi mke wangu nani
aliyekuwa mchumba wako basi.
Mchumba wake alichumbia lini?
sasa? Sijui, sina. Sina.
Hajaichumbia.
Sijawahi.
Kwa sasa hivi Lukamba ni single
Yeah, I'm single boy, single boy. I'm ready to mingle.
na haujapata ambaye labda amechukua place ya kufanya wewe katika mahusiano.
Of course kunidate mimi ni kitu ambacho unatakiwa kwanza ujipange kidogo at least. Sasa hivi na sitaki kudeal kidogo na mapenzi kidogo, na nataka ni focus na kazi kidogo, tufanye vitu vingine viende.
Okay.
Tuache kidogo mapenzi ya.
Okay, kuna watu wanasema kwamba Lukamba kipindi upo katika mahusiano yako ambayo yamevunjika, ulikuwa unafanya magoma makali kidesign, kama chemistry yako na mwanamke uliokuwa nayo damu ilikuwa inaendana. Unawaambia vipi hao mashabiki?
Sina chemistry ya mtu na mtu yoyote.
Subiri kwanza, subiri.
Sina chemistry.
Alipokopo nayo mahusiano alifanya ngoma gani kali ambayo yani wamemfanya kati Lukamba amekuwa Lukamba kabla ya kitu chochote kile.
Haina haja hata kuzungumzia mambo.
Okay.
Haina haja.
Okay, Lukamba, now next ni kitu gani? Baada ya yote ambayo yana happen mitandaoni, kipi ambacho unataka kukifanya?
Mimi nafikiri tuangalie ngoma mpya inaitwa Tukauza, very ngoma kali na ujumbe kila kitu. Ukisikiliza ile ngoma, sikiliza, kuna line ukizisikiza vizuri utapata majibu ambayo na swali unaniuliza.
Leta wimbo wake ambao utakuwa na takwimu ambazo zinaonyesha ni mkubwa zaidi ya Enjoy. Basi mimi nitarudi Kigoma niende kulima mawese. Kwa upande wako nahisi kwamba yuko right kwamba Enjoy ndio ngoma kali ambayo ilitoka mwaka 2023.
Of course niliiona ile. Yale yalikuwa ni mashindano sasa kati ya nyimbo ya Enjoy na Single Again, si ndio? Sasa kimsingi, yani mimi niongee ukweli. Single Again ni nyimbo kubwa sana sababu imepenya kutoka Tanzania, Afrika Mashariki mpaka Afrika kwa ujumla duniani. Imepewa airtime kubwa sana Single Again. Ndio maana hata challenge zake watu wa mataifa mbalimbali pia wamegusa. Lakini pia Enjoy hivyo hivyo. Enjoy pia ni nyimbo kubwa ambayo kimsingi imepenetrate kutoka Tanzania, Afrika Mashariki, pia Afrika kwa ujumla. Lakini kwenye issue ya takwimu, hicho ndio kitu ambacho nilidelay kufanyia tathmini au kufanyia uchunguzi.
Sawa.
Na ninafikiri kwa sababu ya ratiba zangu pia nilikuwa na mambo ya shooting nyimbo yangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sikuingia ndani zaidi. Ila zote ni nyimbo kubwa, zimefanya vizuri. Sasa ipi ni kubwa kuliko ni mwenzake? Hapo sasa ni hizo takwimu.
Okay.
Kwa hata nyinyi kama waandishi wa habari na vitu kama hivyo mkirejelea kupitia takwimu, takwimu waga zinaongea ukweli.
Okay.
Yes.
Na maswali mawili kwa kumalizia. Swali langu la kwanza ni kwamba mwaka jana nakumbuka kipindi ngoma ya Alikiba na Marioo inazinduliwa, wewe ni mmoja kati ya watu ambao walihudhuria. Inaitwa Sumu na ilikuwa ngoma kali kweli kweli kwa mwaka 2023. Why hapa unasema kwamba ngoma ambazo zilikuwa zinashindanishwa sana kwa ukubwa 2023 ni Single Again na Enjoy na ukaiacha Sumu, wakati wewe ulikuwa mmoja kati ya masapota wakubwa sana wa ngoma hii?
Yani kuhudhuria uzinduzi wa ngoma fulani haimaanishi hiyo ngoma uliohudhuria, sawa, ndio inatakiwa iende duniani au ndio ipo duniani. Sio, nimepata vizuri. Kwa hiyo it's not guarantee kuhudhuria mziki fulani ndio unaenda kuwa mziki mkubwa, hamna. Kuhudhuria ni biashara, kuhudhuria ni ukaribu na vitu kama hivyo. Sijapata ya time ya kuhudhuria ngoma ya Single Again, let's say ukaribu, mawasiliano ya Jux, vivyo hivyo.
Sawa.
Sumu imefanya vizuri though, Tanzania, nini East Africa, sijajua sasa kwa upande wa Afrika nzima na dunia yote, sijajua.
Sawa.
Na ndio hizo tunazozungumza ni takwimu, na nimekuwa siko sharp kwa maana nimekuwa pia na vitu vyangu ambavyo kimsingi vinanipa sana stress, vinanipa sana ubize. Ila kwa nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2023 ki Afrika nzima na dunia nzima, nakwambia kabisa, yani ni Single Again, Enjoy, nyimbo ya Blues ya Afrika, nyimbo ya Mavokali, Mapopo, nyimbo ya Diamond Shoe, nyimbo ya Marioo, nyimbo ya Marioo ipi hapa ya Miamo ni 2023 au elfu mbili na ngapi?
2022.
2022.
Yes, ni nyimbo hizo.
Okay.
Kama kuna nyimbo nyingine nimesahau basi for mistake.
Okay. Hivi unaonaje hii style ya HARMONIZE na Posh Queen? Unaona iko poa?
Asante. HARMONIZE sana anapenda madako makubwa, utampangia kwamba eti oh HARMONIZE mwanangu, hayo haiko sawa mwanangu, unamdate wewe mwanamke, utaonekana sawa kama umechanganyikiwa au unataka kama wewe ndio unataka ushonwe sasa na vitu kama hivyo. Yuko sahihi sana. So long as ana pesa, moyo wake umemchagua yule manzi na hana mahusiano mengine, mahusiano ambayo aliamini yametaga yametawanyika. Unyama, Poshi mwenyewe ndo kama hivyo, yupo naye na vitu yani ni unyama.
Okay.
Akichezea za uso akomi atajua yeye.
Sawa sawa.
Hivyo.
Kwa kumalizia mwaka 2024 tutarajie kolabo ya Mr. Mwanya na msanii gani kati ya Diamond, Alikiba na HARMONIZE?
Msanii mkuu, hawa Tanzania achana nao. Watanzania achana nao. Watanzania hatuwezi tukaelewana. Kwanza kuna kuvimbiana, cha pili kuna kuchukuliana poa, kwa sababu tunaongea lugha moja, tunajuana, tuna hivyo. Mimi collaboration mwaka huu nitafanya collaboration kubwa sana na msanii kutoka South Africa. Nitaanza na South Africa and then nitaenda Nepal. Nikitoka Nepal nitaangalia na mataifa mengine, lakini nitaanza na South Africa, msanii mkubwa sana. Tunawasiliana vizuri, hatuna shida, namba zangu ziko vizuri, namba zake nimemzidi. Yeye ni mkubwa lakini namba nimemzidi. Kwa hiyo ameniheshimu, tumeheshimiana, tutafanya kazi. Hawa ndani achana nao kwanza. Kuna kiburi kinaendelea, yani kuna kiburi bado kipo. Sio, umeelewa vizuri? Ila so far so good, mwaka huu ni vitu vizuri sana kwa mashabiki zangu wategemee.
Asante sana kwa time yako.
Shukrani sana.
Ukikuwa ukizungumzia kubishana na watu mashabiki zako kuhusu ya Red Eyes. Umekuwa Red Eyes. Hii unaweza ukaizungumzia, unaweza ukawapa ujumbe gani? Kwa sababu umekuwa kukwambia wanasubiri sana kuona wewe ukipata Red Eyes.
Watu ambao wananiombea mimi nipate red eyes. Sasa unavyokuwa unamwombea binadamu mwenzio amini ugonjwa fulani au janga fulani limkute, kimsingi umejipa majukumu makubwa sana, au ni majukumu ya kimiungu, majukumu ya kimiujiza. Umeona? Ni majukumu makubwa sana. Pia ni kufuru ujue kwamba mwanangu mimi namwombea mchizi fulani apate kitu fulani, alafu hicho kitu fulani chenyewe ili kiingie kwake lazima kuwe kuna formula kali tena za kimiujiza. Kwa hiyo mimi niseme tu kuniombea mimi hivyo vitu ni vinazidi kufanya kazi kwenye maisha yao, kama sio maisha yao ya ndugu zao. Mimi siwezi kupata. Siwezi kupata, macho yangu wenyewe tu. Yaani alivyo tu red eyes itosha. Sasa nikipata red eyes sasa simechanganyikana tena.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kupata. Namuomba sana Mungu, niko vizuri, nakula vyakula ambavyo vinastawisha macho yangu. Siwezi kupata. Yaani confidently nasema mbele ya hizi media kwamba red eyes mimi kwangu red eyes mimi naona kama mshamba tu chula, yani hawezi kunisumbua chochote. Za mziki alikuwa amesupport kwa maana ya challenges bila hata kumlipa, bila hata kuwasiliana naye. Lakini akaacha pia alama kwenye tukio langu ambalo ni kama hili birthday, na ndio maana pia hata unaona title ambayo ameitumia. Title aliyoitumia ilikuwa ni title yangu.